Ehe, huyu Harmonize bwana hakamatiki, hashikiki, moto wake ni wa kuotea mbali kabisa, yani moto mkali, sio moto wa kifuu ila huu ni moto wenyewe, moto wake hauzimiki na wala hawa watu hawawezi kumsogelea kabisa. Naongea hivi nikiwa na maana kwa sababu tayari ameshatoa ile track list ya ngoma zake ambazo zitakuwa kwenye albamu hiyo, na tayari ameanza kuachia ngoma moja baada ya nyingine ambazo zinapatikana katika albamu hiyo mara tu baada ya kuelekea kuitangaza na kuelekea katika siku ambayo ataweza kuirelease, kwa maana ya kuiachia moja kwa moja rasmi na watu wakaweza kuipata. Lakini mara tu baada ya kutangaza uwepo wa albamu hiyo na ngoma hizo ambazo ameziachia hapo na baadhi ya track ambazo ameziachia, albamu hiyo tayari kabla hata haijatambulishwa rasmi na kuanza kuuzwa sokoni imevunja rekodi ya kuwa moja kati ya albamu ambazo zinafuatiliwa zaidi barani Afrika kwa sasa. Na rekodi hii ameivunja Harmonize mara baada ya kuiachia albamu yake hiyo ya Made for Us na kuachia ngoma kadhaa na kuachia kionjo chenye ambacho amezungumza vitu vingi kuhusiana na mahusiano yake aliyopita, lakini pia ugomvi wake na Rayvanny, Vanny Boy na kila kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake hayo ya kimziki kiujumla. Huyo ndo Konde Boy bwana jeshi. Dondosha comment yako alafu umwambie una nini cha kumshauri mara baada ya kuona ukali aliokuwa nao Konde Boy jeshi.